Kweli mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Jeshi la Magereza ikiwa ni taasisi muhimu ya serikali inayowajibika katika kurekebisha tabia za watu, pia jeshi hili haliko nyuma katika swala zima la uwekezaji kwenye elimu, na hii ni kwa sababu linatambua kuwa upo uwezekano mkubwa uhalifu ukatendeka katika jamii kutokana na kukosa maarifa. Shule ya sekondari ya Bwawani iliyoko mkoani Pwani inayomilikiwa na Jeshi la Magereza ni miongoni mwa shule chache zinazomilikiwa na majeshi zinazoleta matokeo chanya ndani ya taasisi husika na jamii nzima kwa ujumla. PHQ Habari katika kutimiza majukumu yake ya kila siku ilipata fursa ya kufanya mahojiano na mkuu wa shule hiyo, kamishna msaidizi wa magereza Anthony Jonathan Sogoseye, ambaye anaanza kwa kuelezea historia ya shule ilikotoka mpaka kufikia sasa.
Shule ya Bwawani Sekondari ilianza mwaka 1978, lakini haikuwa inaitwa Bwawani Sekondari, ilikuwa inajulikana kama Ubena, na ikiwa ni kituo cha elimu ya watu wazima kwa ajili ya kufundisha askari ambao walikuwa wameingia kwenye kazi ya uaskari wakiwa na elimu ya darasa la saba. Kwa hiyo darasa la saba waliokuwa ni askari wakawa tamani kujiendeleza. Na ilianza na askari waliokuwa wanafanya kazi gereza la mifugo Ubena ambao liko hapa jirani. Wakati gereza hilo lilikuwa ni kwa ajili ya watumishi wa serikali waliokuwa wakifanya makosa, kwa hiyo kuna utengo. Yaani baada ya watumishi wa serikali kuwachanganya na wafungwa wengine wa kawaida, kwa hiyo walikuwa wameanzisha gereza hilo, watumishi wa serikali kokote kule wakifanya makosa ambayo yanastahili kufungwa, basi wanaletwa gereza la mifugo Ubena. Ilienda hivyo askari kwa maana hiyo basi ilifika mahali ambapo wafungwa walikuwa na elimu kubwa kuliko askari. Wale askari wakaona wivu wa kimaendeleo, kuona kwamba kuzidiwa na mfungwa ilikuwa ni shida. Kwa hiyo ile tamaa ya kujifunza ikapelekea waanze kujifunza, na awali walifundishwa na wafungwa. Walimu wa kwanza kuwafundisha askari walikuwa ni wafungwa ambao walikuwa wamesoma, wahasibu, mabaharia, walimu wenyewe wakipata shida, akifungwa basi wanakuwa walimu hao askari. Kwa iliendelea hivyo, ikawa sasa imeleta hiyo njozi. Uongozi wa gereza ukaona kuna umuhimu wa kuweka ka program haka kukaendesha vizuri. Kwa hiyo wakajenga madarasa ambayo sasa ni shule ya msingi. Kwa hiyo wale askari wataka kujiendeleza, wakishamaliza shughuli za gerezani wanakuja kwenye madarasa hayo, wanakuwa na au wafungwa wanawafundisha. Ikaonekana baadaye sasa kwa jinsi ilivyokuwa inaendelea, askari wakawa wameongezeka wale wataka kuendelea kujiendeleza. Hatimaye akaombwa mwalimu kutoka Wizara ya Elimu. Wizara ikatuletea walimu. Kwa walimu waliletwa, walimu walipofika wakaanza kufundisha. Walikuwa wachache kutoka Wizara ya Elimu. Kwa taratibu ende hivyo, na idadi sasa ya askari wanaosoma ikaongezeka. Kwa hiyo ikafika mahali ikatoka kwa gereza Ubena tu peke yake, ikaanza kuchukua nchi nzima. Kokote kule askari aliko, kama anataka kujiendeleza, alikuwa anatoka vituoni. Tanzania nzima wanakuja hapo gereza Ubena wanasoma. Ilienda hivyo mpaka mahala ambapo serikali ilipoanza sera ya ajira, kiwango cha chini cha elimu ikawa ni form 4. Kwa hiyo hakuna darasa la saba walioajiriwa tena. Kwa hiyo tukawa tumemaliza, hakuna darasa la saba walipokuwa ambao wanahitaji kujiendeleza. Kwa hiyo ilipofika mahali hapo, ikaonekana kwamba basi kuna haja ya kubadilisha mfumo. Mwaka 2000 ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2000, shule ikasajiliwa rasmi kama Bwawani Sekondari na ikapata kibali cha kuendesha masomo ya sekondari kwa wanafunzi ambao hawakuwa askari. Kwa hiyo ikaanza 2000, na hivyo form 4 ya kwanza ilimaliza 2003 ambao hawakuwa sio askari. Na wakati huo kibali kilitoka kwa wanafunzi 320. Uwezo wa shule ulikuwa ni kuweza kuchukua wanafunzi 320. Baada ya hapo shule ikaendelea kukua na jeshi likawekeza nguvu sasa kwa wakaanza kupatikana walimu wa ndani ya jeshi, wale ambao ni walimu ambao ni askari tayari, Tukafika sasa kuanza kufundisha, kweli wakaendelea kuongezeka, na kwa kuendelea kukua kwa shule mwaka 2014 tarehe 26 mwezi wa 3 tukapata kibali cha kuanzisha masomo ya kidato cha tano. Kwa tukapata masomo ya kidato cha tano ambapo ilikuwa michepuo tulianza michepuo mitatu ambapo ilikuwa ni history, geography, taasisi, history, geography na Kiswahili, afu history, geography na Kiingereza, afu history, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo ikaendelea hivyo na mpaka sasa tulionayo, na kwa sasa tuna wanafunzi 532. Hiyo ni historia fupi ya shule.
Mnyumbuliko ukoje kwa wanafunzi kidato cha kwanza hadi cha nne wako wangapi, na kidato cha tano na sita wako wangapi?
Kidato cha tano mpaka cha sita kwa wanafunzi 60, na kidato cha kwanza mpaka cha nne wanafunzi 462. Kwa hiyo inafanya wanafunzi 532 ambao tunao kwa sasa.
Kwa upande wa ufaulu ukoje kwa ngazi ya O level, kwa maana ya kidato cha nne wanaomaliza kidato cha nne, na kwa upande wa kidato cha sita mafanikio yakoje katika shule hii?
Mafanikio ni mazuri, na furahi tu kusema kwamba tunafaulisha kwa 100%. Ufaulu wetu ni 100%. Kidato cha pili wanafunzi wanafaulu 100%. Kidato cha nne wanafunzi wanafaulu 100%. Kidato cha sita wanafunzi wanafaulu 100%. Na kwa kidato cha nne baada wanapofaulu wanapangwa kwenda kwenye shule nyingine, hata shule za serikali. Kwa hiyo tumekuwa wanapeleka wanafunzi zaidi ya 75% wanachaguliwa kwenda kwenye shule za serikali. Ila sasa wengine wakishafika kule wakiona kuna huku walikotoka bado kuna nguvu zaidi, wengine wanaamua kuacha kule wanarudi tena hapa, tunaendelea nao. Kwa hiyo wanaamua kuacha hata kwa serikali ambako wanakuwa wamechaguliwa, wanarudi kusoma hapa kidato cha tano hadi cha sita. Kwa hiyo tunao namna hiyo. Na
Hii shule ya Bwawani ina somo la Kifaransa, na somo la Kifaransa wanafunzi wengi ni kama wao wanalihofu. Mwitikio ukoje hasa kwa ngazi ya kidato cha kwanza hadi cha nne? Lakini pia hapo hapo utajibu kwa nini kidato cha tano na sita hamna huo mchepuo wa lugha kwa maana ya KLF.
asante. Kidato cha wanaosoma Kifaransa, labda nizungumze sasa hata masomo tulionayo kwa O level. Kwa O level tuna masomo ambayo na nadhani haya yanatuweka sisi tofauti na baadhi ya shule nyingi. Tuna Kifaransa ambacho kwa sasa ni shule chache ambazo zina Kifaransa. Kwa tuna Kifaransa, wanafunzi wakifika form 1 wanasoma Kifaransa. Lakini vile vile tuna kompyuta. Si shule zote za kompyuta. Tuna maabara nzuri ya kompyuta, nzuri kabisa. Lakini maabara ya masomo ya sayansi tuna maabara nzuri kabisa za kisasa ambazo zina vifaa vinavyotakiwa na chemicals zinazotakiwa. Kwa hiyo mwanafunzi akifika hapa anajifunza bila kikwazo chochote kile. Lakini bali na hapo, kwa hiyo masomo ambayo kwa kweli naweza kusema sisi ni miongoni mwa shule chache nicho Kifaransa, kompyuta, masomo ya biashara, bookkeeping na commerce. Lakini unapofika form 3 tuna somo linaitwa Literature in English. Hili nalo tunalo. Kwa hiyo ni miongoni mwa shule chache ambazo zina wigo mpana wa wanafunzi kusoma. Kwa kuna vitu vingi ambavyo wanafunzi hapa kwetu wanaweza kuvipata kwa upande wa masomo. Kwa hivyo ni maalum, ni mahususi, vinatutenga na shule nyingi. Kwa mfano, ukiangalia hata sasa kwa wilaya yetu ya Chalinze, shule zenye kusoma kompyuta katika shule 31 ni shule mbili tu. Kwa hiyo unaweza ukaiona, na ukichukua sasa kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo ni ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa hiyo tuna mzazi anapomleta mwanafunzi hapa amefikisha mahali penyewe pa kuweza kumwandaa si kwa sasa tu, lakini kwenda kuishi kwenye ulimwengu ambao ni wa sayansi na teknolojia.
Mwitikio ukoje kwa wanafunzi katika masuala ya lugha hasa Kifaransa na pia Kiingereza?
Kifaransa tunao si wengi sana, lakini tunao na wanaomaliza kwa wamebobea vizuri sana. Na mara nyingi but kwa A level hatuanzisha mchepuo huo, na changamoto tulionayo kwa A level kuanzisha mchepuo huo ni Kimsingi sera ya elimu inataka mwalimu anayefundisha masomo ya kidato cha 5 na 6 awe na shahada ya ualimu. Sasa kwa bahati mbaya sasa Kifaransa kwenye vyuo vikuu vyetu tulivyo navyo hakikuwa hapakuwa na kozi nyingi za walimu wa kusoma Kifaransa. Kwa ukitafuta walimu waliosoma Kifaransa wenye degree ni wachache. Sasa hivi tunaye mmoja, naye alisoma Kifaransa bila kuwa mwalimu. Baadaye akaja kusoma hapa kwenye kaguzi, baadaye ikaonekana kwamba huyu ana haja kujiendeleza, kwa amejiendeleza, ana postgraduate diploma sasa. Kwa hiyo ni ana degree ya Kifaransa na postgraduate diploma ya walimu. Kwa sasa tunaweza tukaanzisha hilo somo la Kifaransa kwa sababu mwalimu tunaye. Kwa sasa bado hatujaanzisha kwa hii level, hatujaanzisha. Na changamoto nyingine ni kwamba hata shule za Kifaransa kwa O level nazo ni chache, lakini kwa hali ya utandawazi wa dunia ya sasa tupo mbioni kuanzisha somo la Kifaransa kwa A level. Of course katika vitu ambavyo tunavikusudia kuvianzisha ni somo la Kifaransa kwa A level, lakini na somo la Kichina, Chinese language.
Hapo umenigusa katika swala la Kichina, lakini kabla sijaenda huko, sasa hivi tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwa bahati nzuri miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki kuna Burundi na Kongo. Hizo nchi zina walimu wengi wa Kifaransa. Kwa nini msimshauri mkuu wa jeshi ili ikiwezekana tupate walimu kutoka kule waweze kusaidia hapa kufundisha haya masomo ya kimataifa ikiwemo somo la Kifaransa?
Ni sahihi, ni jambo jema nadhani, pamoja na kwa hilo umetuongezea kitu kingine kwamba sisi tuna mwalimu mmoja hapa tayari mwenye shahada, lakini tuna mwalimu mwingine ana stashahada. Kwa hiyo walimu tunao wawili wa Kifaransa, wa shahada na mmoja wa stashahada. Kwa hiyo kwa kadri soko linavyofunguka la Afrika Mashariki, ni wazi kwamba sasa tunaweza tukatafuta walimu si ndani ya Tanzania peke yake, lakini tukashirikisha hata hizo nchi za Rwanda, Burundi na Kongo ambako Kifaransa kinazungumzwa. Kweli tunalichukua, tufanya kazi, tukishafanya sporting, tunasema na mkuu wa jeshi aone namna gani ambavyo anaweza kutusapoti tukapata huyo foreigner kwa ajili ya kuendeleza somo la Kifaransa kwa ngazi hii ya hata O level na level zote pamoja.
Umegusia swala la lugha ya Kichina. Ni kweli Wachina wamewekeza sana na shule nyingi zimekuwa na mkakati huo wa kuanzisha ili somo. Ni swala jema. Mmejipangaje kuweza kupata walimu wa Kichina? Wapo maafisa na askari ambao wanajua Kichina au mtafanya utaratibu wa kupata walimu kutoka China?
Walimu wa Kichina ndani ya jeshi tunafanya ni masuala makao makuu. Tukimudu kupata ndani ya jeshi ni vyema. Kama ndani ya jeshi hawajapatikana basi huenda tutapata hata nje ya jeshi, lakini tukiwa tunaendelea kutrain kuhakikisha kwamba tunapata wa ndani ya jeshi ambayo itakuwa of course kwa manufaa ni manufaa hata kwa jeshi, kwa sababu wakati mwingine kwa jinsi wa China watakavyokuwa wengi huko, wengine watafanya hata wahalifu watakuja ndani ya gereza. Kwa tukiwa na maafisa na askari ambao ni wabobezi katika lugha ya Kichina, hatutahitaji kutafuta mkalimani kutoka nje kwa ajili ya kuja kusaidia shughuli za nini, za utambuzi na mawasiliano na hao ambao huenda watakuwa wamekuja ndani kama wahalifu. Inawezekana wakaja kama wahalifu, kama si wahalifu basi kwenye ubia wa shughuli zetu za uzalishaji na urekebu tukapata watu ambao ni wa China kwenye shughuli tunazofanya za pamoja, akiwa ni Mchina wakati hatuna maafisa na askari ambao wanafahamu Kichina, itakuwa shida. Kwa hiyo hiyo language barrier tutakuwa tunapaswa tu overcome sasa. Kwa hiyo tukianza kufundisha sasa, hata ajira zinapotoka tukipata wanafunzi ambao wametoka bwawani, kwa wataenda askari ambao watakuwa ni askari ambao tayari wamebobea katika lugha hizo ambazo za foreign nani za kigeni kama Kifaransa, Chinese, hata Kispaniola tutaweka. Jeshi halitashindwa. Jeshi haliwezi kushindwa kwa lolote. Kwa hiyo tutafanya kwa namna ambayo kwa kweli input yetu hata kwa taifa, hata sasa input yetu kwa taifa bado ni inatambulika, ya muhimu sana. Kwa hiyo kwa kadri tutakavyokuwa tumepanua wigo, tutahakikisha kwamba kwa kweli shule inakuwa inapotoa mazao yanayotoka hapa, wanakuwa ni watu ambao ni potential kwa katika taifa letu na of course kwa ujumla, sasa tuseme hata katika hii jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati.
Ni dhahiri mkuu wa shule umeelezea mambo mazuri sana. Changamoto iliyopo sasa hivi kwa shule nyingi, pamekuwepo na Mtazamo, wengine wanakuwa na mtazamo kwamba inakuwaje hapo zamani mtoto alikuwa anaweza kumaliza darasa la saba akajiajiri, akamaliza kidato cha nne akajiajiri, kidato cha sita hali kadhalika. Lakini sasa hivi inasikitisha, mtoto anaweza akamaliza kidato cha nne au cha sita lakini bado anakuwa na mawazo tegemezi. Sasa watu wanajiuliza, je, ni mitaala iliyopo, ni namna ya ufundishaji au ni umri, kwamba watoto wanaoletwa mashule siku hizi wanakuwa bado na umri mdogo kiasi kwamba hata akili zao bado zinakuwa hazijakomaa. Katika upande wa shule ya Bwawani, wanafunzi wanaotoka mahali hapa inapotokea wameenda kule mitaani, wanao uwezo mkubwa wa kuweza kujitegemea au bado wanakuwa na mawazo tegemezi?
Asante. Hapo ninapeleka kwenye kitu ambacho tunaita extra curricular activities, shughuli za nje, kwamba mwanafunzi kusoma elimu ambayo ni elimu kabisa haipashi kuwa ni ya darasani peke yake. Kwa tunafundisha darasani, lakini tunafundisha shughuli za nje, shughuli za mikono tunafundisha. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanapita hapa kwetu kwa kweli wanaendelea kwa namna ambayo hata kama hatapata ajira anaweza akafanya shughuli za kwake mwenyewe za kuweza kujitegemeza bila kuhitaji kusubiri kwamba sasa sina ajira. Kwa hiyo sisi tunawaandaa wanafunzi wetu kwa namna hiyo. Kuna shughuli za darasani, lakini kuna shughuli za mikono ambazo wanaelekezwa kwa karibu na walimu. Wanaelekezwa kwa karibu na walimu, na shughuli zinapotolewa baadaye zinapima kuhakikisha kwamba hizi kazi zimefikia viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo mtoto anapotoka hapa anatoka akiwa ameandaliwa vizuri. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo kwenye tunapokuja kwenye hizi shughuli za nje ya darasa, extra curricular activities. Kuna hilo, lakini vile vile tunajenga katika namna ya ukakamavu. Kwa hiyo maana tunaposema Bwawani, wazazi sisi tunawaita walete watoto hapa. Kwa kweli na wengi tumekuwa tukipata shuhuda kutoka kwa wazazi. Wazazi wengi wamekuwa wakishukuru, anasema kwa kweli naona mwanangu amebadilika. Wengine hata form 1 tu akifika anasema kwa kweli naona mwanangu amebadilika. Alivyokuja sasa amekuwa tu amebadilika hasa. Alikuwa hawezi kutandika kitanda chake, hawezi kufagia, ukimwacha kwa nyumba unakuta yuko shagarabaga, anasema lakini kirudi nakuta nyumba iko vizuri. Kwa naweza nikasema kwa kweli hilo tunapata pongezi kutoka kwa wazazi ambao ni watoto hapa. Na mimi naweza nikasema tu kwamba wazazi watuletee watoto, tukae nao, tutakapokuwa wamemaliza kwetu wanarudi kwao, watarudi wakiwa ni wamepiga hatua. Hawatakuwa wale wale.
Sasa hivi taifa liko njia panda, pamejitokeza wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili, watu wengi kuiga tamaduni za kigeni. Sasa hivi tunasikia lugha za usagaji, ndoa za jinsia moja, kiasi kwamba serikali inafika hatua mpaka inaanza kuogopa shule za kulala bweni kwa maana ya boarding. Kwa upande wa Bwawani Secondary School, mna mikakati gani au hali ikoje hiyo katika kuwalinda wanafunzi na mmomonyoko huu wa maadili katika masuala ya mazima ya kiutandawazi ili kuweza kulinda utamaduni tulionao wa taifa usiweze kupotea?
Asante. Kama ulivyosema kwamba utandawazi ni kweli. Maana utandawazi ni kwamba taarifa zinaruka haraka. Na kwa kadri zinavyoruka haraka zinawaathiri. Na kitu kikisemwa sana, kinavyosemwa sana, kwa kinavuta usikivu wa watu. Sasa katika kuvuta usikivu wa watu na sisi sio kisiwa. Kwa tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri sana. Tunafanya ufuatiliaji wa wanafunzi kwa sababu haya mambo yanapokuwa yakianza kutendeka kuna viashiria. Sisi tunafuatilia kwa karibu sana kuona kwamba hatuna viashiria vinavyoweza kuonyesha kwamba wanafunzi wetu wameanza kukengeuka. Kwa hiyo tuko kwa hilo tumejipanga, tuko vizuri, na sisi ni shule ya bweni, lakini sio shule ya bweni ya kawaida kama shule nyingine. Kwa ufuatiliaji wetu ni wa kina zaidi, na niwaambie tu wazazi kwamba watuleteni mahali ambapo ni salama kabisa, mahali ambapo ni salama, ni shule salama ambayo mzazi akifikisha mtoto ana uhakika kwamba anaweza sasa kakaa kalala usingizi ambao hana, sio wa kushtuka kwamba mwanangu atakuwaje huko.
Bwawani Sekondari ni shule ya mseto, ni shule yenye fani, shule ya magereza.
Kwa mwalimu, uadilifu unaanzia mtoto anapokuwa mdogo hadi kuwa mtu mzima, na shule ni taasisi mojawapo ambayo inatunza uadilifu. Sasa hivi kuna vitendo ambavyo vinajitokeza katika jamii zetu ikiwemo rushwa, ufisadi, ubadhirifu wa mali.
Hapa mnajipangaje? Mnalo somo la maadili katika kuhakikisha wanafunzi wanaotoka Bwawani Secondary School wanakuwa waadilifu katika jamii?
Ndugu mtangazaji, ni sahihi. Sisi kwa maadili kwa kweli tunawaandaa wanafunzi wetu kwa staili hiyo, na hatuna somo la darasani kama darasani, lakini tuna kikundi cha anti-corruption ambacho kikundi hicho tunawasiliana na watu wa TAKUKURU kwa karibu sana, na wanakuwa hata wanapomaliza wanafunzi wanapata vyeti kutoka TAKUKURU kama appreciation kwamba huyu mwanafunzi pamoja na elimu ya sekondari ya kawaida, lakini amepata na kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo tunawaandaa wanafunzi kwa namna hiyo, lakini hata sisi wote tunaishi maisha ambayo yanaonyesha uadilifu, maana kama unafundisha uadilifu lakini uishi uadilifu haitakuwa na maana yote ile. Kwa hiyo wanaona kutoka kwa walimu wao wanaowafundisha kwa kadri ulivyo uadilifu, nao wana kwenye elimu tunasema role model, wanaona role model walimu wao wanaowafundisha kwa maisha wanayoyaishi. Kwa hiyo kwa uadilifu huo ambao tunauishi na tunapowafundisha sasa na kushirikisha taasisi za nje, naamini kwamba tunaandaa wanafunzi kwa namna ambayo wataendelea kuwa waadilifu na watakuwa ni viongozi wema kwa taifa letu.
Penye changamoto, penye mafanikio hapakosi changamoto, na umeelezea mafanikio mengi sana. Changamoto ni zipi ambazo unakumbana nazo katika uongozi wako hapa shule sekondari Bwawani?
Changamoto ni kwa kweli naweza nikasema ni chache sana ambazo zilizo nyingi tunapokumbana na changamoto tunashirikiana makao makuu na mkuu wa jeshi la magereza ambaye ni mmiliki wa shule anatusaidia kuzitatua mapema. Hizi nyingine sasa ni zile ambazo unakuta ni za nje, kwa sababu shule kama shule inahusisha, kuna shule kama taasisi, kuna wadau ambao ni wazazi na watoto, wazazi wenye wanafunzi wanaosoma hapa. Kwa hiyo baadhi ya wazazi wanaleta, wakati mwingine anafika njiani anashindwa kulipa school fees. Anaposhindwa kulipa school fees na shule ili ijiendeshe na kufanya mambo yake mengine, inabidi ipate school fees. Kwa hizo ndio changamoto ambazo tunakumbana nazo, na kimsingi zinaathiri hata performance, kwa sababu mtoto ili awepo hapa lazima ale, na kama mzazi hajalipa inakuwa ni ngumu kumweka mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine tunalazimika kurudisha watoto ili waweze kufuata school fees. Anapokuwa amefuata school fees anapoteza siku kadhaa za masomo. Lakini hilo mara nyingi huwa tuna negotiate na wazazi kwamba mzazi ajikomiti, atoe ahadi ni lini atalipa hiyo school fees ili mtoto abaki shule asirudi. Anapokuwa mtoto amekuja bila ahadi ya mzazi, hapo sasa tunaona kwamba sasa tunapomkumbusha mzazi ni kumrudisha mtoto kwamba tuletea mtoto lakini hana chakula hapa, hebu tunamrudisha kwako ili uweze kulipa tuweze kupata chakula cha kumlisha aweze kukaa hapa shuleni.
Ombi lako kwa mkuu wa jeshi na serikali kwa ujumla?
Mkuu wa jeshi ni mshukuru tu kwa kweli, badala ya kusema nipeleke ombi kwake, ni mshukuru kwa sababu kwa namna pekee anaangalia shule na amekuwa tunapokuwa na changamoto tukizifikisha zinatatuliwa kwa ujumla. Haya mengine kwa ngazi ya taifa ni kwamba sisi kama shule ni shule private sawa, tunajumuika na shule nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kwa pamoja kuona kwamba tunawezaje kujenga, kurejesha maadili ambayo yanasema. Kwa upande wa maana sasa hili swala kwa mfano maadili, changamoto zinazokuja za kitaifa, kama shule moja ina mchango, lakini mengine sasa tunayashare kwenye platform ya wakuu wa shule. Tunapokutana tunazungumzia na kupeana namna gani tunaweza kukabili ili kuhakikisha kwamba kwa kweli taifa letu halikengeuki. Kwa hiyo tumekuwa na hizo forums za kuhakikisha kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba tunalinda maadili na vijana wetu wanaomaliza shule, iwe shule za private iwe shule za serikali, watoke wakiwa ni wenye maadili ambao kwa kweli hapo baadaye huwe ni manufaa kwa taifa, sio baadaye kutoa product ambayo imeharibika. Kwa hiyo tunajitahidi kwa shule kama shule, nishaeleza kwamba kwa namna tunajitahidi kwa kufuatilia kwa karibu kabisa kwamba hawakengeuki na tunaishi hayo maisha ya uadilifu, lakini tunashirikiana sasa na shule nyingine na taasisi nyingine za kiserikali zote ambazo lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba taifa letu haliporomoki.
Ni ukweli usiopingika, shule hii ya Bwawani imejidhatiti kwa kila eneo kiasi kwamba kinachozungumzwa kinaakisi uhalisia.
Ni shule iliyo na majengo mazuri yakiwemo mabweni ya kulala wanafunzi nyakati za usiku na nyakati za mapumziko. Kimsingi wanafunzi wanafurahia mazingira safi ya kupumzika baada ya masomo. Lakini si kula na kulala tu, bali pia wanafunzi hawa wanafundishwa namna ya kutandika vitanda na kufanya usafi. Utafikiri ni askari walioko katika mafunzo. Kwa upande wa msosi usiseme, wanafunzi wanakula vizuri au ni chakula cha uhakika chenye viwango vya hali ya juu, kuanzia sehemu kinakopikiwa hadi sehemu ya kulia kwa maana ya bwalo. Hata hivyo nisiwe msemaji sana, hebu niwaachie walengwa ambao ni wanafunzi waelezee hali ya chakula.
Welcome at Bwawani Secondary School. Our school Bwawani is good school. We are getting our dinner food. After here we are going the class. Like the way you see our food, they have been cooked by our uncles, love the uncles. With the cooperation of teachers and as a student, we are getting this food at the night. We have enough energy for doing work because we are getting good food. Our food is not the way, like the way you see I'm testing our food. It's like food. Like the way you see, this is yogurt and beans. Bring a student at Bwawani Secondary School, it's a good school. We love it. Do work. We don't have less people. Our teachers are teaching well. We usually get Division 1. If you get to Division 2, it's only God who teaches us. But that's our beliefs. We usually get only Division 1. We don't want Division 2 at our school. We like students which they have mind. We don't want students which they... But if you bring a student, it's nothing. We move here with something. Thank you.
Katika suala la matibabu, shule ya sekondari ya Bwawani iko vizuri, kwani inayo zahanati bora ili kuhakikisha afya za wanafunzi zinalindwa ipasavyo. Na kama ujuavyo, bila afya hakuna masomo, hakuna elimu. Duka ni huduma nyingine ambayo inapatikana katika shule ya sekondari ya Bwawani. Wanafunzi wote hawapati usumbufu, kwani bidhaa za msingi kwa mahitaji ya kila siku ya mwanafunzi zinapatikana bila matatizo. Kwenye elimu ambayo ndilo swala msingi na ambalo ndilo upelekea wazazi na walezi kupeleka watoto wao shule, hakika shule ya sekondari ya Bwawani ni ya mfano na kuigwa, kwani ni sehemu ambayo wanafunzi wanapata maarifa ya uhakika na bongo zao zinanolewa ipasavyo. Huko madarasani walimu wanawajibika ipasavyo, hakuna kulala. Kuna maabara nzuri kwa ajili ya kufanya majaribio sayansi, kwa kuzingatia kuwa tuko katika dunia ya ushindani wa sayansi na teknolojia. Zaidi kilichonifurahisha ni maktaba ya kisasa iliyosheheni vitabu vya aina mbalimbali, kiasi kwamba mwanafunzi ambaye sio mvivu wa kusoma vitabu hataondoka shuleni hapo ubongo wake ukiwa umeshiba. Katika hili nisiwe na maneno mengi, hebu nikuachie mtazamaji na msikilizaji ujionee wanafunzi wanavyotoa walichofundishwa na walimu wao. Na hapa ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2023, siku ya mahafali ya kidato cha sita shuleni hapo. Wanafunzi walimuonyesha mgeni rasmi Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka jinsi ambavyo hawako Bwawani Sekondari kuharibu karo wanazolipiwa na wazazi na walezi wao.
Mguu sawa. Karibu mgeni rasmi, wageni waalikwa, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wenzangu, habari za asubuhi. Mbele yenu ni idara ya Kiswahili kidato cha sita. Kwa majina ni Grace Alois Mwambuba, pamoja na mada yetu kuu ya leo ni matumizi ya lugha. Mada ndogo ni umahiri wa lugha ya Kiswahili. Katika mada hii tunazungumzia umahiri wa lugha ya Kiswahili. Umahiri wa lugha ya Kiswahili ni uwezo wa mtu kumudu stadi zote nne ambazo ni kusoma, kuzungumza, kuandika na kusikiliza katika mawasiliano ya kila siku pamoja na utumizi wa utamaduni wa jamii nchini. Katika sehemu hii tunazungumzia stadi za umahiri wa lugha ambazo ni nne. Nikianza na kusikiliza. Katika stadi hii ya kusikiliza kunakuwa na wahusika wawili ambaye ni mahiri wa lugha na msikilizaji. Mahiri wa lugha kazi yake ni kumrekebisha msikilizaji, ambapo msikilizaji hataweza kusikia vizuri jinsi anavyotamka mahiri wa lugha. Kwa mfano, mahiri wa lugha anatamka 3,000. Msikilizaji anaweza kusikiliza vibaya akadhania ni 3,000.
Kwa hiyo mahiri wa lugha anaweza kumrekebisha msikilizaji.
Mfano anaweza kusema baba mmekuja badala ya baba amekuja. Hivyo mahiri wa lugha huweza kumrekebisha katika miundo wa tungo na upangiliwaji wake wa maneno. Hivyo basi, kwa kuhitimisha, kwa kuwa tunaongelea mada kuu ya matumizi ya lugha, hivyo vipengele vyote hivi vinabidi vijikite katika yale mambo makuu manne ya utumizi wa lugha ambayo ni mada ambayo wanatakiwa wazungumze, mada gani wanazungumza. Pili ni uhusiano baina ya wahusika, wahusika wanaozungumza wana uhusiano gani? Inaweza ikawa baba na mama au baba na watoto, walimu na wanafunzi na kadhalika. Pia jambo lingine ni mandhari. Mandhari ni eneo, eneo gani wapo hao watu. Na kingine ni dhumuni au lengo. Kwa nini wanazungumza? Kwa nini wanatumia hiyo lugha? Hivyo basi, asanteni kwa kunisikiliza, nashukuru sana.
Yes. Dear guest of honor and other parents, there is a part of advantage Tanzania has benefited from this mechanism of hydraulic power. First advantage, it enabled industrial development, as taking reference in Tanga region. Due to the presence of the Hale dam, it facilitated development of different.
There is improvement in health sector. This is a machine which can check the body of human and it help to reduce the speed of mortality rate within a nation. Also, it has facilitated improvement in agriculture, whereby
Favor in the third world countries. For instance, Tanzania adopted the multi-party system in 1992, but despite the majority voted against the system through the Nyalali Report Commission of 1992. And through the multi-party system, they introduced classes among the Africans. And through those classes, used as the doorway to continue with the exploitation in African countries. And in economically, we're going to see the foreign aids. Through these aids, they are extended in African countries through the IMF and World Bank. And this aid for the business is only for the business purpose, and it has strings attached and carry high interest and high condition, which cause the developed country had benefit from them. And also, these aids used to teach and to force the African countries to change their ideologies and culture. For instance, Uganda, they experienced threats from the imperialist powers when in 2014, when they passed the bill against the homosexuality. Thank you. Welcome, my sister.
Also, in the social sector, the neocolonialism was manifested through the cultural imperialism. This was beginning through the interaction between developed and developing countries. Because before the coming or the interaction between developed and developing countries, we have our own culture. For instance, we had two kinds of sex or gender, female and male. But after the interaction between us and those developing countries, there was the establishment of new cultures. There was the establishment of male, female, and lesbians, like this in this time, whereby there were the sexual sports between girls and girls, and gays, whereby there were the sexual sports between boys and boys. These cultures which are introduced by the developing countries is shown as the manifestation of neocolonialism, whereby the developing countries use those cultures to impose the neocolonialism.
So today we are going to talk about organic chemistry, subjected with the application of organic chemistry in our economic activities. Through organic chemistry, we can manufacture different things such as oil and many others such as candles also. Today we are going to specify on manufacturing of candles. In manufacturing of candles, we need some components such as stearic acid, paraffin wax, there is this reed, color, and this boric acid. These are just the components. Now we need the procedure. During manufacturing of candles, we first melt, as how we see here, we melt the paraffin wax. After melting it, we prepare this reed by putting it in the boric acid, leaving it dry for 2 minutes. After it dries, we put it in a mold. Then we remember that that time we put it there, we melted the paraffin wax. Then we pour it within. Then we put this stearic acid to solidify that, leaving it to cool. After it cools, we obtain the candle. And there is importance such as
The importance of candle is first source of light.
The energy is trapped from the sun. The sun produces radiant energy, then heats the land which contains producers, for example, grasses, trees, and other and all photosynthetic organisms with the ability to convert sunlight energy into chemical energy.
Then from producers.
As a human being to see the sound wave, the sound wave of the speakers. As you can see here in our diagram number 2, you can see here is the microphone which produce the sound, and the hearing is the one which is responsible during the hearing and the
Bwawani Sekondari ni shule ya kisasa, maktaba za kutosha, darasa za kutosha, mabweni ya kutosha, vitabu vya kutosha.
Mbali na kuwa shule ya Bwawani ni mahiri katika lugha za Kiingereza na Kiswahili, lakini pia hata Kifaransa wamo, kama mwalimu mkuu alivyoelezea hapo awali kwamba shuleni hapo Kifaransa kinafundishwa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Kudhihirisha hili, PHQ Habari ilifanya mahojiano na mwalimu wa Kifaransa ambaye alielezea umuhimu wa somo hili, changamoto na mikakati ya kufanikisha ili liendelee kung'ara na kuwa kivutio.
Moi, je m'appelle Monsieur Joseph Jumaine Heguye. Je suis professeur de français ici à l'école secondaire de Bwawani. Vraiment, ce que je peux dire, que la langue française, c'est très important, spécialement ici en Tanzanie, comme c'est l'une de la langue qui est non obligatoire, mais dans des écoles secondaires tanzaniennes, cette langue est vraiment enseignée et c'est la langue qui est spéciale parce que les élèves qui étudient cette langue ici en Tanzanie, ce n'est pas beaucoup nombreux. Donc, ce qu'on fait, nous encourageons à beaucoup d'élèves qui viennent de toutes les parties de la Tanzanie, qui viennent ici dans notre école pour enseigner cette langue, parce que c'est une langue qui va les aider pour chercher du travail en Tanzanie en général, je peux dire ça.
Vous paraît que vous êtes professeur de langue française ici à Bwawani secondaire. Combien d'élèves avez-vous?
Jusqu'à maintenant, cette année, nous avons deux années. Nous avons la première année et la deuxième année. C'est ceux qui enseignent, qui apprennent le français maintenant. Nous n'avons pas le troisième et le quatrième année parce que parmi des raisons qui nous faut de ne pas avoir cette deux classes, c'est le petit nombre de professeurs qui enseignent cette langue. Nous sommes deux, donc il y a des occasions qui arrivent. On trouve que les professeurs de français, nous ne sommes pas là. Peut-être nous sommes allés étudier à l'université, donc on trouve qu'il n'y a pas de professeur de français qui reste ici à l'école pour enseigner. Donc nous avons seulement deux classes, la première année et la deuxième année.
Ok, donc il n'y a pas assez des élèves qui étudient la langue française. Donc, quelle est votre stratégie pour obtenir celle des élèves qui étudient la langue française ici, Bwawani secondaire?
Ce qu'on fait vraiment, c'est pour faire beaucoup d'annonces partout de la Tanzanie, en fait que nous puissions trouver les élèves qui aiment étudier le français, parce que c'est seulement la langue qui est beaucoup aimée, pas beaucoup de gens, mais ce qu'on voit ici, c'est l'être plein d'élèves. On trouve que la langue française arrive à être difficile pour quelques gens ici en Tanzanie. Mais ce qu'on fait, nous vous encourageons à nos chers parents que vous apportiez ici les élèves pour étudier la langue française parce que c'est très important. Ce qu'on fait donc, c'est pour les encourager. En fait qu'ils terminent leurs études ici, il faut qu'ils aillent partout dans la Tanzanie pour dire le bien de cette langue française.
Ok, où il y a davantage, il y a aussi les difficultés. Quelles difficultés avez-vous pour enseigner la langue française ici à Bwawani secondaire?
Ce qu'on peut connaître ici, c'est ce que la langue française est prise comme Et la langue est difficile. Donc beaucoup d'élèves ne sont pas prêts d'étudier cette langue. Ce qui fait, comme c'est une langue où c'est un cours d'option ici à l'école secondaire, et je pense que quelques autres écoles ici en Tanzanie, mais ce qu'on fait, l'être prêt d'élèves même étudier cette langue, c'est le problème. Mais même les professeurs qui enseignent cette langue, vraiment c'est le problème. On trouve qu'ici nous sommes seulement des professeurs. Donc c'est là des problèmes. Mais aussi le manque de livres qu'on utilise pour enseigner cette langue, c'est le problème. Spécialement, je peux dire, cette langue trouve beaucoup de difficultés, même nous n'avons pas les professeurs qui sont compétents d'enseigner cette langue. Oui.
Votre demande au chef de prison et le gouvernement de la Tanzanie.
Notre demande, nous continuons à prier à notre chef de prison pour qu'il fasse tous les moyens pour assurer que cette langue ici à l'école secondaire de Bwawani, qu'il soit bien enseigné et beaucoup d'élèves qui l'aiment, et en fait que à la fin des jours pour qu'il arrive à leur but de la vie quotidienne ici en Tanzanie.
Oh, merci beaucoup.
Merci.
Je t'apprécie ce que vous faites ici à Bonne Secondaire.
Oui, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Moi aussi, je vous remercie.
D'accord.
Oui, soyez les bienvenus.
Ok.
Merci.
Na hapa ni mwanafunzi wa kidato cha pili akionyesha radha ya Kifaransa.
Je m'appelle Revocatus Kalemba. J'ai 14 ans. Au moment, je suis deuxième classe secondaire de Bwawani. Merci beaucoup.
Usafi na lishe, mazingira mazuri na michezo ndivyo ilivyo. Bwawani Sekondari, ni shule ya kisasa.
Mbali na masomo, lakini pia shule ya sekondari ya Bwawani inahimiza michezo, mfano mpira wa miguu, karate, kuimba na kadhalika.
Hiyo. Huyo mtupe, kamata boda, tupa kule huyo. Chana kule, weka we huyo mtu mmoja, ta huyo we shingo mtoe meno. Mmoja huyo hatari sana wewe. Je, hiyo. Hiyo. Kamata, piga kule, chembe kidevu. Hatari sana. Hatari sana jamani. Hapa wanatuonyesha namna vile ambavyo mwanafunzi anaweza kukabiliana na mtu mmoja mmoja ambaye ameweza kuingia kwenye eneo la shule ama umeingia nyumbani. Mnasema kuna panyarodi, basi kwa wanafunzi wetu yes. Hiyo. Jamani, kamera mweke mbali hapo. Sio kwanza kusema wewe ni milioni 4. Moja, kamkataa. Huyo kampa, kamkataa. Huyo kampa. Hii. Wewe. Ni Bwawani hiyo, sio JKT wala sio Kiwira. Wala sio Kiwira. Kwa furaha na amani, karibuni sana Bwawani Sekondari.
Katika kuandaa wanafunzi kuwa viongozi bora wa baadaye, shule ya Bwawani ni kiboko. Hebu jionee wanafunzi hawa wanavyojiamini.
Kwa majina yangu naitwa Allen Revocatus Kesi, na huyu pembeni yangu ndo head girl wa shule ya Bwawani anaitwa Ruth Bukuku.
Wewe ni umesema ni HP Head Prefect, maanake ndiye kiongozi mkuu wa wanafunzi hapa Bwawani Sekondari.
Ndio. Ndio.
Nasikia uongozi, uongozi. Nini maana ya uongozi?
Uongozi, maana ya uongozi ni kuwasimamia watu wapate Ratiba za shule na timetable zote za shule. Na pia kazi ya kuwa kiongozi mkuu inabidi wa control viongozi wako wote wawe wanakumbuka na kuwakumbusha wajibu wao, kuwakumbusha kufanya kazi zao na pia kuwaelekeza namna ya kusimamia watu wengine. Hiyo ndio maana ya uongozi.
Hapo kuna wanafunzi wengi, lakini nyinyi mmekuwa wateule. Maana huyu amekuwa head girl, huyu amekuwa head prefect. Ni nini kimepelekea nyinyi mkaonekana kati ya wanafunzi wengi?
Kilichotupelekea kuonekana katika wanafunzi hawa 531 kwamba ni discipline tuliyokuwa nayo sisi na pia na performance ya katika madarasa yetu.
Katika jamii yetu kuna vitendo viovu, wizi, ubadhirifu wa mali ya umma, ufisadi. Kwa nini vinatokea? Ukiwa kama kiongozi unahisi ni kwa nini vitendo hivyo vimeendelea kutokea?
Vitendo hivi vinatokea endapo pale kiongozi anakuwa hatimizi wajibu wake vizuri, inapelekea kwamba watu wanakuwa na uhuru mkubwa wa kufanya hivyo vitu.
Ungepata nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa katika jamii, ungechukua hatua zipi ili kuweza kukabiliana na vitendo viovu ndani ya jamii yetu?
Kama ningepata nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa, ningeweka sheria kali sana juu ya uovu unaotendeka na kusimamia vilivyo.
Unamaanisha kwamba sheria zilizopo sio kali?
Ndio
Kwa maana gani?
kwamba zinaweza zikawa kali, lakini hazina wasimamizi imara.
Sasa dunia iko katika njia panda. Pamekuwepo na vitendo vibaya sana vya mmomonyoko wa kimaadili, hususan kuiga tamaduni za kigeni. Sasa hivi tunasikia vitendo mara vya ushoga vinajitokeza, mpaka serikali inaogopa kwamba wanafunzi wanaweza wakafanyiwa vitendo hivyo. Ukiwa kama kiongozi au mkiwa kama viongozi, nini wito wenu ili kuepukana na mila potofu?
Kwa sisi kama viongozi tunashauri kwamba misingi ya kidini inabidi ifuatwe na pia watu warudie katika imani zao, wafundishwe namna ya kuishi na kuepukana na hivyo vitu, wapate mafunzo yanayostahili.
Nini malengo yako kimasomo na kiuongozi?
Malengo yangu ya kimasomo nimepanga kuwa kiongozi mkubwa katika nchi ya Tanzania na kuiongoza nchi yangu katika iwe na mafanikio na iendelee.
Edgar, nini malengo yako kiuongozi na kimasomo?
Mimi first of all, malengo yangu katika masomo niweze kufanikisha zile ndoto zangu ambazo nilikuwa nikiziomba tangia muda. Na katika kazi yangu ya uongozi, malengo yangu ya uongozi nifikie ile hatua ambayo naweza nikafanya kitu kweli watu wakarespect. Nikafanya kitu kwamba kiwe kimenyoka street, kwamba hakuna hiki, hakuna hiki. Sababu katika serikali yetu ya Tanzania, mama yetu ajitahidi sana. Ajitahidi sana, tumeona maendeleo yake mengi sana. Lakini kuna sheria ambazo kuna viongozi wanamwangusha kwa chini. Mama anakuwa na bezi sana na anatoa kweli sheria kali, lakini hazifuati zilivyo. Mimi kama kiongozi nahisi zile sheria ambazo zimewekwa zifuatwe. Kama ni swala la kupinga ushoga, atakayekutwa aadhibiwe on the spot. Wasubiri kwenda kuzunguka, maana hiyo wanakuwa aoneshi ile kwamba mtu mwingine akiona ya mama amefanya kweli. Yeah, that is.
Leo hii tumeona wanawake wanaweza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ni mwanamke. Unawaambia nini wasichana na wanawake wenzio katika taifa letu ambamo mfumo dume umekuwa ukitawala kwa namna moja au nyingine, ukiwa kama kiongozi mkubwa hapa Bwawani Sekondari kama Edgar?
Yeah, asante sana. Mimi nathibitisha kwamba wanawake tunaweza. Wanawake ni kupigania ile nia ambayo mtu anayo. Mwanamke asije akasubiri mfumo dume umuongoze. Yeye kama mwanamke awajibike. Kama kazi asichague kazi, afanye kazi yoyote. Kuna masuala ambayo anafanya ambako anaona tena sisi ni dhaifu. Kuna kazi ambazo wanawake wanafanya kama hawaziwezi. Lakini kazi mwanamke anaweza, na mwanamke hamna mwanamke ambaye anashindwa. Mimi naamini katika hilo kwamba wanawake tunaweza, tuna nguvu, na kama mama yetu anavyotupa kipaumbele, ndio tunaona wanawake tunaweza, na tukipambana, tupambania haki zetu. Yeah.
Lakini kwa mujibu wa sensa wanawake bado ni wengi, lakini ya kushangaza katika uchaguzi wanawake huwa mnaangushana, hampigiani kula.
Pambana.
Maana yake ni kwamba nyinyi wenyewe hamjiamini.
Hapana,
Ukiwa kama kiongozi unaliongeleaje hili?
hiyo inatokea ndio katika mambo ya masuala ya sensa tunaonekana kama wanawake tupo wengi, lakini katika ngazi ya serikali tupo wachache. Mimi naamini ninachokiamini mimi hapa ni ile lack of confidence. Wanawake wengi wanakosa ule ujasiri. Najua wanawake wakielimishwa kwamba kuna unaweza, wanaweza. Ni ule moyo kutia ile lack of confidence. Kwa mimi ninachoshauri kwa wanawake wenzangu, mimi kama kiongozi, wawe wajasiri, wawe yani wajitahidi, yani sio mpaka afusiwe kufanya kitu, ajitoe, afanye. Mimi naamini katika hilo hapo.
Pamekuwepo na kauli ya muda mrefu kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kuwezeshwa.
Hapana. Hapana. Wanawake hata bila kuwezeshwa tunaweza. Kwa sababu hata mama ntilie kama kuna mtu ambaye anamwezesha, anajiwezesha mwenyewe, yupe ni mwanamke. Kuna maskari tunaona wanawake maskari wapo. Yaani wanakuwa wamejitoa wao kwanza. Yaani kujitoa na kufanikiwa ni kutoka ndani ya moyo wako. Wanawake wengi hawajadhamiria, hawajapambania. Lakini unajua mwanamke ukistruggle, ukipambana, inawezekana. Sio lazima mpaka awezeshwe.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Walda Hassan, ni msaidizi wa head girl hapa Bwawani Sekondari. Nasoma combination ya HKL ni form 5.
Ukiwa kama msaidizi wa head girl, manake ni msaidizi wa dada mkuu wa shule, huwa nasikia uongozi. Nini maana ya uongozi?
Uongozi maana yake yani ni ile hali ya kuweza kuongoza watu wengine ama kuwa na ile mamlaka ya kuweza kuongoza watu wengine ambao wako chini yako.
Katika jamii yetu pamekuwepo na vitendo vya vinavyoitwa ukatili wa kijinsia. Nasikia ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia. Unaelewa nini kuhusu ukatili wa kijinsia ukiwa kama msaidizi wa head girl?
Kama msaidizi wa head girl, ukatili wa kijinsia yani ni ile hali ama ni kile kitendo cha jinsia moja kutendewa kinyume ama kukatiliwa, kama kunyanyaswa. Kwa mfano kama watoto, kwa upande wa watoto wa kike, maana tunachukulia kwamba ndo jinsia ambayo mara nyingi huwa inakatiliwa. Kwa mfano kunyimwa haki ya kwenda shuleni, kubakwa, kukeketwa, yani yale vile vitu ambavyo viko misplaced mtu hawezi kuvivumilia katika jamii.
Ukiwa msaidizi wa head girl hapa Bwawani Secondary School, kutokana na tafsiri ambayo umeitoa ya kuhusu ukatili wa kijinsia, na wewe ni kiongozi, unaridhika na hatua ambazo zinachukuliwa katika kutokomeza hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia?
Hatua ambazo wanazichukua katika kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia naridhika nazo kwa sababu zinasaidia kwa namna moja ama nyingine jinsia, kwa mfano jinsia ya kike kuweza kupata haki zake na kuweza kuishi kama watu wengine.
Bawani, eh, eh, Bawani, oh, oh, Bawani, eh, eh, eh. Mwandikishe mwanao ili ujone, mwandikishe mwanao ili ujone.
Dunia ikiwa inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi, shule ya Bwawani ya sekondari imejizatiti barabara katika swala zima la upandaji miti. Ukifika shuleni hapo utahisi uko kwenye misitu ya Kongo, kwani maeneo yote yamezungukwa na miti. Hewa safi ya oksijeni ndiyo wakaribisha wageni wanaofika shuleni hapo. Yote kwa yote, walimu nao hawajasahaulika, kwani wanaishi kwenye nyumba bora na safi zenye viwango vya kuishi binadamu. Na zaidi, Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, ambaye kimsingi ndiye mmiliki wa shule, tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2023 akiwa mgeni rasmi katika mahafali ya kidato cha sita shuleni hapo, alizindua jengo bora la utawala. Kimsingi, mazuri ya shule ya sekondari ya Bwawani kuyaelezea huwezi kuyamaliza, kwani ni mengi mno. Vinginevyo inaweza kuchukua masaa, siku, wiki, mwezi na ikiwezekana mwaka. Ukisema uyaandike itakugharimu karatasi nyingi. Je, mzazi au mlezi afanye nini au apateje shule ya sekondari ya Bwawani?
Nafasi ya kidato cha tano, nafurahi kuwatangazia wadau wote, wazazi wenye watoto, hata wale ambao huenda watakuwa na watoto kwa baadaye. Nafasi ya kidato cha tano zipo wazi sasa, tumeshatangaza na fomu zetu zinapatikana makao makuu ya Jeshi la Magereza Dodoma, Na vituo makao makuu ya magereza katika kila mkoa. Kwa kila mkoa, kama mzazi anahitaji ndani ya mkoa wake, akifika kwenye ofisi za magereza mkoa, basi atapata fomu. Tutapata taarifa, tutamtumia fomu. Kwa hiyo tunakaribisha, na combinations zetu tulizo nazo ni nne kwa sasa. Tuna history, geography, Kiswahili, history, geography, Kiingereza na history, Kiswahili, Kiingereza na combination ya CBG. Kwa hiyo ni wakaribishe wazazi wenye watoto au hata ndugu jamaa, ukipata taarifa basi tunapokea na tunawatengeneza watoto wanatoka kwa kweli, kama nimekwisha kusema, wanakuwa ni wa manufaa kwa taifa letu na mzazi hatojuta. Kwa vile vile bado tuna nafasi za wanaweza kuhamia kidato cha kwanza, tuna nafasi chache, na kidato cha tatu bado tuna nafasi ambazo tunapokea watu wanaohamia. Kwa kidato cha tano, ili aweze kupata nafasi ya kujiunga ni awe na ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu. Daraja la kwanza hadi la tatu tunapokea watoto wa namna hiyo, na angalau awe na ufaulu wa C zisizopungua 3 kwenye masomo ambayo anataka kusoma. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunapokea, tutakuwa nao. Kwa hiyo niwakaribishe kwa ajili ya kuleta watoto. Bwawani ni shule iliyo bora kabisa, inamilikiwa na Jeshi la Magereza. Tunafanya vizuri katika taaluma, tunafanya vizuri katika nidhamu, tunafanya vizuri katika malezi mengine hata nje ya darasa.
Tembelea mkoa wa Pwani, tembelea shule ya sekondari ya Bwawani, ujionee maajabu makubwa jinsi jeshi la magereza lilivyowekeza katika elimu. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari makao makuu ya jeshi la magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa herini.
Bwawani Sekondari.